We are now demanding within 72 hours, if they don't remove, we will use everything at our disposal to remove them. We are not requesting anybody. We are demanding. If anybody is keeping them for commercial purposes or any other purposes, please take them to Kahawa Barracks, take them to Nanyuki Barracks, take them to Eldoret, take them to anywhere in the country, not here. We are already suffering. We are suffering in terms of marginalizations. We have no water. We have no electricity.
Watoto ya shule wameshindwa kusoma shule, wamama wameshindwa kutembea kwa hiyo location. Watu ya maduka walikuwa wanaporwa, walikuwa wanachinja mbuzi ya wenyewe. Hiyo maneno na shamba ya watu pia wakulima wangeweza kuingia. Mimi pia ni mkulima kwa hiyo area na najua ile shida watu wetu walipitia. Hiyo hatuwezi kubali watu ya Arabia wapitie vile hawa watu ya Bibon wamepitia. Watu ya Arabia tunawaambia, mimi najua hamuko armed, mko na silaha? Hamuna silaha, sio? Tembeeni huko, waacha hata buawe. Lakini hawa watu waondoke hapa. Hii serikali priority ya kwanza ni watu wake, kuchunga watu wake. We cannot have foreign troops or foreign militia. These are not even troops because hapa wamekaa kwa makeshift. Hakuna choo, hakuna sanitation, hakuna kitu yoyote. Ya nini wanakuja kukaa hapa? Mazingira wameharibu, environment imechafuka. Wamama wetu hawawezi graze.
Sema tafadhali ya kutosha. Hii watu wametolewa vile umesikia kutoka BB1. Wameletwa hapa na wameishi hapa mpaka saa hii almost 10 months. Tulikuwa tunaomba serikali, lakini sasa hivi hatutaomba serikali tena. We are demanding. Na tumeambia wakubwa wako na wametuambia wanaingia mkutano saa 4 leo. Tafadhali ambia hawa wananchi wa hapa na sisi wakilishi wa wananchi. Hii mkutano ya leo hapa wewe ndio unawakilisha. Hii report ifike kabla hata sisi hajafika Mandera. Na waambie sisi wote hapa tumekubaliana, si hata 7 days vile mzee amesema, leo hii watu waondolewe hapa.
Wasipoondoa hiyo watu wa Jubaland hapa Umar Jilcow, tutakuwa na serikali yetu ya kando ya Murle inshallah taala. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
We will get justice to the people of Mandera County who lost their lives in these hands of these criminals. Thank you, and I say poleni kwa watu wa Mandera.